Leo ni siku ya kwanza ya mitihani ya kitaifa ya darasa la nane na ile ya wanafunzi wa gredi ya sita ambayo imefanyika katika sehemu mbalimbali, kwingineko kukishuhudiwa mafuriko na baadhi ya wanafunzi kufanyia wenzao mitihani na pia watahiniwa wengine waliokuwa wameshika mimba kujifungua. Rais William Ruto ameshuhudia kuanza kwa mitihani hiyo katika shule ya msingi ya Kikuyu huko Kiambu.
Sauti ya kuashiria mwanzo wa mitihani ya KCPE na KPSEA katika shule ya msingi ya Kikuyu Township. Rais William Ruto akishuhudia kuanza kwa mitihani hiyo ambayo inafanywa na zaidi ya watahiniwa milioni 2.6 na ambayo itaendelea kwa siku 3 kote nchini. Watahiniwa milioni 1.4 wanaofanya KCPE wakiwa ndio wa mwisho kufanya mtihani huo ulioanza mwaka 1985.
There is no child in Kenya who will not have a place to move on and to progress their education into the next level.
And Your Excellency, also to assure Kenyans that your government is not increasing their fees when they go to Form 1, and all of them who are here are going to be placed in Form 1.
Na kama ilivyokuwa Kikuyu, mitihani hiyo ilianza vyema maeneo mengi nchini, huku viongozi wakuu serikalini wakishuhudia kufunguliwa kwa konteina zilizoko na mitihani.
It is a serious offense not to register children for examinations. We have already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children.
Katika kaunti ya Marsabit, watahiniwa katika shule 11 walichelewa kuanza mitihani yao kwa zaidi ya saa 3 kufuatia mafuriko yanayoshuhudiwa katika eneo hilo. Baadhi ya shule zilizoathirika ni Mpagas, Farakoren, Ngurunit, Lependera, Ndikir, Njinja, St. Dominic Savio, Oltorot Loltolio Arge na Shur. Jijini Nairobi, polisi katika eneo la Huruma wamewakamata watu wawili waliojaribu kufanya udanganyifu wa mitihani. Masi Wairimu alikamatwa kwa kosa la kujiwasilisha shuleni akijifanya kuwa Doreen Gaki ili kumfanyia mtihani. Wawili hao wanazuiliwa katika kituo cha Ruaraka. Katika kaunti za Migori, Kitui na Makueni, watahiniwa watano walifanya mitihani katika hospitali baada ya kujifungua mapema leo. Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Baada ya miaka 38, hatimaye mtihani wa darasa la 8 imefikia kikomo. Wanafunzi milioni 1.4 wakiwa ndio wa mwisho kufanya mtihani huu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.